Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto tano Mungu amekuhesabu kuwa mwenye haki. Ndoto tano Mungu amekuhesabu kuwa mwenye haki. Safari ya maisha ya watu wengi duniani huwa tunajikuta kwamba kupata ile haki ya Mungu inakuwa ni kazi, na wakati baada ya Yesu kufa msalabani moja kwa moja tulipewa hiyo haki, lakini ule uwezo wa kuishi katika ile haki ya Mungu watu wengi tumekuwa hatuwezi kupata. Ndio maana maisha yetu yanakuwa mabovu, maisha yetu yanateseka, maisha yetu tunahangaika, tunasumbuka na hatupati matokeo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Lakini Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wengi hapa duniani tunatembea bila uhakika, lakini kihalisia Mungu huwa anahitaji tutembee na uhakika, hususan tukitembea katika Roho wa Mungu ambaye anatupa mambo yote ambayo tunayahitaji na kututenga na mambo yote ambayo hayahitaji na hayamfurahishi Mungu. Sasa ndoto hizi tano, jua Mungu amekuhesabu mwenye haki ukianza kuziona kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, ndoto unawashinda maadui ndotoni kila wakati. Unapoona imefika ile level ndotoni kila wakati unawashinda maadui, jua Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida na haki ya ushindi. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Luka 10:19 anakuambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu ibilisi na kuziangusha. Lakini pia kusoma kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia watakuja kwa njia moja lakini watatoka kwa njia saba. Lakini pia amini kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 anakuonesha watakuja kwa njia moja watatoka kwa njia saba. Lakini Yeremia 1:19 inakuonesha watashindana na kupambana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo ukiona unashinda na unawashinda maadui, jua ni neema isiyo ya kawaida. Ina maana Mungu amekuona mwenye haki. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu atafanikiwa, mwenye haki wangu atajibiwa. Ndio maana pia kuna maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kitu cha pili, ndoto umepaa angani sana. Kuota unapaa angani sana ni ishara ya kuneemeshwa, kupewa haki, kushinda, kuinuliwa, kupewa neema isiyo ya kawaida ya kuweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ina maana adui hataruhusiwa kukugusa, kukuumiza, kukutesa wala kushambulia maisha yako. Adui hatakuwa na access kwenye maisha yako. Adui hatakuwa na access ya kuharibu kila mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unajiona kwenye kilele cha mlima kila mara. Wewe nikwambie kitu kimoja. Yesu alikuwa anapanda milimani kuomba. Utukufu wa Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati unaonekana utukufu wa Mungu kwenye mlima Sinai, ndipo aliweza kuongea na Musa kwa siku 40 usiku na mchana, na akawa amempa amri 10 za Mungu. Hii inakufundisha nini na inajenga picha gani kwenye maisha yako? Kwamba kileleni, ya maana ni sehemu ambako umefika ule mwisho wa hatima kubwa uliokuwa nayo. Unapomaliza mlima, mlima huwa ni vikwazo, vizuizi, changamoto, mateso, magonjwa. Kwa hiyo bila kujali kitu fulani unachopitia leo, ina maana Mungu anakuwa amesha kuonesha utakishinda tena kwa kishindo na atakuneemesha kuliko kawaida. Lakini ndoto ya nne, ndoto unaona mbingu zinatabasamu juu yako. Ulishawahi kuona ndotoni mbingu zinatabasamu, jua, mwezi, nyota vinatabasamu, au kuna hali ya mawingu kutabasamu, au unaona mbingu ukitazama juu unaona tabasamu, au unamwona Yesu au malaika anatabasamu juu yako? Ni nini unaona kwenye maono yako au ndoto yako? Ukiona hivyo, ina maana tabasamu ni ishara ya furaha, amani, baraka, kibali, neema, kukubalika na kuwa na nyota, kukubalika kuwa mtu mkuu, Kukubalika, kupewa neema isiyo ya kawaida, kwa sababu siku zote Mungu ni mwenye rehema na neema, lakini ni mwepesi wa kusamehe, si mwingi wa hasira, bali ni mwepesi wa msamaha. Kwa hiyo unapoona anatabasamu juu yako, jua ni neema isiyo ya kawaida ambayo inalenga kubadili hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya tano, ndoto unaona Yesu mbinguni au andiko linasema Yesu anakupenda. Ulishawahi kuona ndoto Yesu anakupenda ndotoni? Je, ni nini ulishawahi kuona ndotoni kikaweza kukutengenezea fikra za tofauti? Maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kusoma alama za nyakati, majira na kuweza kujua pale Mungu anapotaka kuongea na wewe. Watu wengi hapa duniani Mungu huwa anahitaji sana kuongea na sisi. Malaika wa Bwana anakuwa anahitaji kuongea na sisi. Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji kuongea na sisi. Lakini watu wengi huwa hatupati hiyo fursa kwa sababu hatusomi, hatujui na hatutambui sauti ya Bwana. Ukiweza leo kutambua vizuri sauti ya Bwana na kuanza kuitii, mimi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Ningependa andika maombi 12 ya tume kwa jina la Yesu. Tukiwa tunaomba, unaomba, basi Mungu atakutendea na kukujibu. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya vitabu pia. Vitabu vingi sana tumeandika, vitabu juu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kumjua Roho Mtakatifu zaidi na kuanza kupata vipawa vyake kirahisi sana. Usiache kututafuta. Kitabu hiki kinauza sana. Watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu. Watu wengi wamemuona Bwana na uso wake. Watu wengi wamejua namna ya kutafsiri ndoto na namna ya kuomba. Vitabu pia vya ndoto vipo. Lakini vitabu vya mahusiano, unateseka na nini ndani ya mahusiano yako? Ni changamoto gani ambayo inatesa maisha yako? Usiogope kututafuta. Lakini pia unahitaji kuwa tajiri. Umechoka na hali ya umaskini, umechoka kuwa mtu wa kawaida, unataka kuwa kiongozi mkubwa, unataka kuwa nyota, kubadili hatima ya maisha yako. Usiache kututafuta ili maisha yako lazima yapande viwango na yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.